Tunaendelea na kipindi hiki cha Kumekucha, ikiwa ni sehemu ya pili, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu Mei 17, tunaangalia kurasa za mbele na za michezo katika magazeti ya leo. Tukianza na gazeti la Nipashe, katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema Waziri Mwangunga, Nape Mnyika kivumbi Ubungo, Nape atangaza rasmi kuliwania. Na habari nyingine inasema mauaji ya kinyama sasa yaandama makada CCM. Marmo viti maalum sasa kuwa 40% na ujenzi wa miji ya kisasa da wakaribia. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema familia yateketea ajalini Mbeya, walikuwa wanakwenda kanisani. Nyingine ya jeruhi 27 Songea. Chadema watimuana, bosi polisi afutwa kazi, adaiwa kumtorosha mtuhumiwa wa mauaji. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Uhuru katika ukurasa wa mbele. Gazeti la Majira katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema Mbowe asema Kikwete amebariki rushwa, wapata hofu kupoteza fedha, na meneja hoteli New Arusha mahakamani kwa shambulio. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Majira katika kurasa za mbele. Na sasa tuangalie gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema wingu zito vijana CCM, Nape amvaa Waziri Mwangunga, wanafunzi 6 mwalimu wanaswa kwa kugushi vyeti. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele. Gazeti la This Day katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo imechukua nafasi inasema Mkapa hahusishwa kwenye mgodi wa Kiwira. Ni habari ambayo iko katika gazeti la This Day katika ukurasa wa mbele. Tukiangalia gazeti la The Guardian katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema shirika la kazi duniani lasema ajira ya watoto yaongezeka. Ni habari ambayo iko katika gazeti la The Guardian katika ukurasa wa mbele. Vilevile katika gazeti la The Guardian kuna habari nyingine inasema ujenzi wa miji ya kisasa kuanza hivi karibuni na idadi ya wabunge kuongezeka baada ya uchaguzi Oktoba, na serikali yatakiwa kukabiliana na mfumuko wa bei. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la The Guardian katika kurasa ya mbele. Na sasa tuangalie upande wa michezo katika magazeti ya leo. Tukianza na gazeti la The Guardian kwa upande wa michezo kuna habari ambayo inasema Simba kuchuana na Atraco leo na dada kupata viongozi wapya. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la The Guardian. Vile vile kwa upande wa michezo katika gazeti la The Guardian kuna habari ambayo inasema Uganda yashinda mashindano ya gofu ya KCB na timu ya Victoria shule ya msingi yajipanga kuchuana na Almutanzir. Ni habari ambazo ziko pia katika ukurasa wa michezo. Katika gazeti la This Day kwa upande wa michezo kuna habari ambayo inasema matumaini mapya kwa klabu ya Simba. Ni habari ambayo imechukua nafasi katika gazeti la This Day. Gazeti la Mwananchi kwa upande wa michezo ni habari hiyo hiyo inasema Simba kumalizia machungu kwa Atraco. Kocha APR Mrisho Ngassa si Drogba. Ni habari ambayo ngumi waanza kujinoa leo. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Majira kuna habari hiyo ya Simba na habari nyingine Inter Milan bingwa Italia. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Majira. Tukiangalia gazeti la Uhuru kuna habari ambayo inasema michuano ya kombe la Kagame, Simba Atraco uso kwa uso leo. Abramovich amzawadia Ancelotti fungu la kumsajili Ricardo Kaka. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Uhuru. Habari nyingine nasema Hashim asema siwezi kukaa na Utanzania. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Uhuru kwa upande wa michezo. Na sasa tuangalie gazeti la Nipashe kwa upande wa michezo. Iko habari hiyo hiyo ya Simba waishukia Atraco leo, Inter ya Mourinho bingwa Italia. APR wadai Yanga inamwona Ngassa kama Drogba. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Nipashe kwa upande wa michezo. Hadi kufikia hapo ndo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Kumekucha. Asanteni kwa kuwa nasi na asubuhi njema.
Mtazamaji wa TBC1, Jumatatu hii Mei 17, hii ni TBC1 habari. Kijana mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Okta anayekadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 32, mkazi wa Kijitonyama jijini Dar es Salaam, ameuawa kwa kupigwa risasi usiku wa kuamkia leo na mtu asiyejulikana eneo la Victoria jijini humo karibu na nyumba mpya za mawaziri. Kwa mujibu wa shuhuda wa tukio hilo, Musa Bwamkuu, tukio hilo lilitokea majira ya saa 5 usiku, marehemu akiwa na mtoto wa kwanza wa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, waliondoka katika makazi ya waziri huyo majira ya saa 1 usiku kwenda kusikilikana kwa madai ya kufuata mtoto na kwamba marehemu alikuwa msindikizaji baada ya kuomba na rafiki yake huyo kumsindikiza. Shuhuda huyo amedai kuwa baada ya saa kadhaa kupita, mtoto wa waziri wa TAMISEMI aliyefahamika kwa jina moja na marehemu walirejea nyumbani majira ya saa 5 usiku, lakini wakiwa kwenye mabishano na watu wawili wasiofahamika ambao waliongozana nao wakiwa kwenye gari jingine aina ya RAV4, wote wakiwa na silaha.
Yuko ndani ya gari.
Kwa amepigwa kibahati mbaya au ali
Yaani kwa sababu mtu alidhamiria, mtu akishakwambia nitakupiga risasi, maana yake kinachofuata ni nini? Kwa sababu mwanzo walitaka kuconfirm, je, mnamtambua? Mimi nikapaza sauti nikasema namtambua. Askari mwenzake akamwambia achana naye, wanamfahamu. Yeye akawa kaendelea kumng'ang'ania. Okta akawa ananiambia niachie kwa sababu mpaka mwana kufa kwa chini ilikuwa imeanguka. Ananiambia umenifungua mkanda wangu, nitakaa uchi kule hapa. Nakwambia tulia, nakwambia tulia. Matokeo yake ndo akampiga risasi.
Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wamedai walifanikiwa kunasa namba za usajili wa magari aina ya RAV4 yaliyokuwa na wahusika wa pande zote mbili, moja likiwa na namba za usajili T404 SAD na jingine likiwa na namba za usajili T611 BDP. Aidha, shuhuda huyo Bwamkuu amedai kuwa wakati wa mabishano baina ya watu hao wawili yakiendelea, marehemu ambaye ni fundi magari alijaribu kuamlia ugomvi huo, ndipo mtu mmoja aliyekuwa na bastola alimshuti kwa madai ya kuingilia ugomvi usiomhusu. Hadi TBC inaondoka eneo la tukio majira ya saa 7:30 usiku kuelekea hospitali ya taifa Muhimbili kujua hali ya Okta aliyejeruhiwa kwa kupigwa risasi na kukimbizwa hospitali akiwa hai kwa matibabu. Hakukuwa na taarifa zozote za kuwatambua wahusika tukio hilo ambao walitoweka baada ya tukio hilo. Hata hivyo, kwa mujibu wa wauguzi wa zamu katika kitengo cha huduma za dharura hospitalini hapo, wamesema Okta alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu kutokana na kuvuja damu nyingi na kwa muda mrefu, kwa kuwa alipigwa risasi sehemu ya moyo na kutokea upande wa pili.
Mmoja umepatikana ukiwa umetupwa katika barabara ya Tabo eneo la Hurlingham hapa jijini Nairobi hii leo asubuhi. Polisi katika eneo hili wanasema kuwa watu wasiojulikana waliutupa mwili huo usiku wa kuamkia leo kutoka kwenye gari lililokuwa nalo. Kulingana na naibu mkuu wa polisi eneo la Kilimani, Johanna Jebi, mwanamke huyo mwenye umri wa kati ya miaka 25 na 30 alionyesha dalili za kubakwa na kisha kuuawa kwa kupigwa risasi mahala pengine na mwili wake kutupwa katikati ya barabara katika eneo hilo na watu wasiojulikana. Na bila shaka ni taarifa ya kutatanisha, na kufikia hapo mtazamaji, napumua kidogo, wewe pata mipasho kisha nitarejea na taarifa zaidi.
Wanakumbuka blanketi wakati kumekucha.
Mpasho huu wa kileo una maana ya kwamba wakati wenzao wameshapiga hatua juu ya jambo fulani, ndio sasa wao wanashtuka na kuanza kuiga au kufanya jambo ili wafanane nao, lakini wapi, wamechelewa.